Wakati Abdul Hamisi Suleiman Sopu anamnyanyasa Djigui Diarra, ndivyo hivyo ilivyo kwa Farid Musa Maliki alivyowanyanyua wananchi Yanga Afrika na kuwapa goli la ushindi. Ilikuwa Disemba 25 mwaka 2022 hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni kipindi ambapo sakata lilianza hapo kama utani, lakini baadaye ndivyo ambavyo lilitokea. Kiuhalisia ni kwamba lilianzia hapo sakata la Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Jukumu kubwa ambalo lilitokea ilikuwa ni kuelekea mchezo huo, wananchi wakahisi kwamba kuna chochote cha msingi ambacho wangekipoteza, lakini mchezo ulikuwa imara kwao licha ya kutanguliwa, lakini mwisho wa siku wakarejea na furaha na kufanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-2 katika mchezo huo na kuwapeleka tena kileleni mwa msimamo kwa wakati huo kwenye msimu ambao walifanikiwa kuwa machampioni. Wakakutana tena Agasti 13 kama sikosei, kwa mara nyingine tena katika dimba la Mkwakwani pale mkoani Tanga katika ngao ya jamii. Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize wakapeleka tena majonzi pale Chamazi Complex. Hayo yakapita, msimu ukaanza. Hatimaye hivi leo navyozungumza nawe, Oktoba 23 mwaka 2023 wanakutana tena katika ile Dar es Salaam Derby. Achana na yale maneno ya Ahmed Ali kuita kwa Mbiku Derby. Hii ni Dar es Salaam Derby, wanakutana wananchi Yanga Afrika dhidi ya Azam FC katika dimba hili hili la Mkapa. Mchezo unataraji kuanza majira ya saa 12:30 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ni moja ya michezo inayosubiriwa kwa hamu kweli kweli, lakini bado haiondoi yale machungu ambayo wako nayo Azam FC ya kuwa mteja wa Young Africans. Kwa nini nazungumza kwamba Azam FC ni mteja kwa Young Africans? Kwa sababu katika michezo 7 mtawalia wameshindwa kupata matokeo ya wastani wa kuridhisha. Kwenye michezo 7 Azam ameshinda mchezo mmoja na kutoka sare kwenye mchezo mmoja peke yake. The rest ama michezo iliyosalia amepoteza. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Hivi ndivyo ambavyo nakukaribisha Benjamin Mkapa wakati huu ambapo tayari rasmi tunaelekea kwenye mchezo huo ambao makusudio ya wengi katika mchezo huo ni kumuona nani ataonyesha nini kwa wakati gani. Feisal, movement yake ya kutoka Young Africans mpaka sasa yuko Azam FC ni ya kufikirika, lakini ndivyo ambavyo ilivyo, tayari ni mwajiriwa wa Azam FC. Tunasubiri tuone alivyoshindwa Tanga itakuwa namna gani hivi leo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni Abdul Hamisi Suleiman Sopu ana kisa kikubwa sana na Djigui Diarra. Katika michezo kadha wa kadha amekuwa akimwonyesha yeye ni nani. Amekuwa mtu ambaye kwenye mlinda mlango ambao anawafunga mara kadhaa, basi ni mlinda mlango wa Yanga Afrika Mdaka Mishale Djigui Diarra. Alianza naye Tanga wakati huo akitumikia kikosi cha Coastal Union, akapiga hat-trick. Baadaye ndani ya kikosi cha wana Lambalamba akafunga kwenye mchezo wa kwanza, lakini baadaye kwenye mchezo uliopita ambao nautaja kama mchezo wa ligi kuu uliokuwa wa mwisho hapa Disemba 25, kwenye magoli mawili ya Azam FC alifunga yote licha kwamba alipoteza magoli 3-2. Hivi leo wanakwenda kukutana tena, itakuwa katika mazingira ya namna gani? Hilo ni la pili. La tatu, yuko Yannick Bangala Litombo, moja ya wachezaji ambao alikuwa na misimu miwili bora ndani ya kikosi cha Young Africans kufikia hatua ya kuwa the MVP, kwa maana mchezaji bora wa msimu. Lakini tayari msimu uliopita, licha ya kiwango alichokionyesha na hata kushiriki kwenye mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika, wananchi wakaona anapaswa kutupisha. Amehamia kwa wanalambalamba Azam FC. Leo kipi ambacho atakwenda kukionyesha katika dimba la katikati kwenye mchezo wa hivi leo? Vita yake inasubiriwa kwa hamu kubwa anapokwenda kuumana dhidi ya either Stephane Aziz Ki, lakini kama itatokea pia akakutana na kina Mudathir Yahya Abbas, Khalid Aucho, bato lao tunatamani kwenda kuliona litakuwa namna gani, na the rest ni burudani ya mchezo wenyewe ulio chini ya hisani ya Benki ya Taifa ya Biashara NBC. Hii ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ni kwa namna gani ambavyo leo wananchi ama wanalambalamba watafurahia dakika 90 hizi ambazo hapana shaka aina yoyote kila mmoja anazitaka, kwa sababu atakayezipata hivi leo atamwacha pakubwa mwenzake. Young Africans yuko nafasi ya tatu akiwa na alama 12 sambamba na Azam FC aliyo kwenye nafasi ya pili ambaye yeye ana alama 13. Kwa hivyo atakayeshinda hivi leo, aidha Azam akishinda atazidi kumwacha Young Africans, lakini iwapo Young Africans atashinda hivi leo atafikisha jumla ya alama 15 katika michezo sita na kumshusha Azam FC kwenye nafasi ya pili. Hilo ni bato ambalo linaweza kupelekea furaha kubwa sana kwa yule ambaye atapata matokeo ya alama tatu katika mchezo wa hivi leo. Wakati wote hao wakijitafuta katika mchezo wa hivi leo, aliyeko juu kileleni mwa msimamo ni wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye yeye yuko nje ya mipaka ya Tanzania, anayewakilisha nchi kwenye African Football League. Alafu akitazama kwa jicho la tatu mchezo ulioko hapa ambao unaendelea na utatishia pengine amani ya pale kileleni alipo, licha kwamba atakuwa na mchezo mmoja kibindoni. Hivi ndivyo ilivyo. Wakati huu nikutajie ama nikusomee matokeo ya michezo saba iliyopita ambayo wamekutana timu zote mbili. Young Africans kama nimekujuza kwamba mchezo uliopita wa Ngao ya Jamii walishinda magoli 2-0. Lakini kabla ya hapo walikutana kwenye fainali ya FA pale pale Tanga wakashinda goli 1-0. Unamkumbuka Kennedy Musonda wakati wa Young Africans wametoka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, wakaenda Tanga kucheza michezo ya wakaenda Mbeya kucheza michezo miwili ya mwisho ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara, wakasafiri kwenda Tanga kwenye mchezo wa fainali ya FA na bado wakashinda goli 1-0. Kabla ya hapo mchezo wa Disemba 25 walishinda magoli 3-2. Kabla ya hapo ndipo walitoka sare ya magoli 2-2, lakini pia walishinda magoli 2-1, magoli 2-0 kabla ya magoli 2-1, na mchezo wa mwisho ambao Young Africans walipoteza kwa goli 1-0, na hapana shaka ni mchezo ule ambao ulikuwa mchezo wa kumkaribisha mwalimu Profesa Mohamed Nasreddine Nabi, goli la kwake Prince Mpumelelo Dube. Baada ya hapo Nabi akaisawazisha Young Africans na mpaka anaondoka kwenye ardhi ya Tanzania hajafungwa tena na Azam FC. Wakati huu ni katika nyakati za mwalimu Miguel Angel Gamondi. Tayari ana ushindi mmoja katika mchezo mmoja ambao wamekutana, kwa maana kwenye michezo ya Ngao ya Jamii. Leo itakuwa kwenye mazingira ya namna gani? Karibu sana mwanamichezo. Dakika 90 zinazotaraji kuanza majira ya saa 12:30 kwa saa za Afrika Mashariki ndizo ambazo zitatufanya tutafsiri mengine yote baada ya dakika hizo 90. Lakini jukumu uliokuwa nalo kwa wakati huu ni kuungana nasi hapo ulipo kiganjani mwako, twende pamoja sako kwa bako kama kidole na jicho, kwa sababu kidole kikiumia jicho hutoa machozi, lakini hayo hayo machozi yatafutwa na mkono. Ndivyo ambavyo tunaweza kuzungumza hivyo. Kubwa zaidi, usahau kusubscribe kama ndo mara yako ya kwanza tunaungana Ayoma Media YouTube, tunaungana hivyo, lakini pia Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunakutana kama Ayoma TV. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, assalamu alaikum.